Kwa majina kama alivyotangaza, naitwa Rachel Simon Neke, ni afisa afya hospitali ya Rufaa Kitete. Niko hapa kuzungumzia masuala ya lishe kiujumla. Lishe, lakini tunapozungumzia lishe, lakini pia lishe inaendana na masuala ya kimazingira. Unaposema lishe na mazingira, nafikiri vinaendana. Unapokuwa na lishe bora lakini pia hauna mazingira ambayo yana usafi, vinakuwa vinaingiliana. Na magonjwa mengi yanapatikana kulingana na lishe unaotumia, lakini na mazingira ambayo mahali unapoishi. Unapokuwa na lishe ambayo lishe ambayo haifai au lishe ambayo unaitumia alafu pia mazingira ambayo unaoishi ni machafu au hayasapoti, lazima utapata magonjwa ambayo yanatokana na lishe ambayo unaitumia. Tunaposema lishe kwa ujumla, lishe ni vitamini yoyote ambayo unaitumia au chakula chochote ambacho unakitumia ambacho kinakupa uhai au kinaongeza kitu fulani kwenye mwili wako. Tunaposema lishe ina magrupu kama 6. Kusema lishe kuna vitamini, lakini pia kuna protini, kuna wanga na yani yapo magrupu kama 6. Tunaposema protini mfano wake ni kama nyama, mayai, samaki. Lakini tunaposema kama vyakula vya wanga, unaweza kusema ugali unaotumia ambapo unatokana na mahindi, mtama na kama vitu kama hivyo. Lakini sasa inapotokea sasa vitu hivyo ukavitumia lakini mazingira yako yakawa ni machafu zaidi, lazima utasababisha magonjwa kama kuharisha, tusababisha magonjwa kama kuhara damu, lakini kuna magonjwa mengine kama typhoid. Kwa sababu mfano unakula matunda lakini matunda yale hayajaoshwa, lazima lishe yako itavurugika au lishe yako itakusababishia magonjwa kama hayo amiba. Maana kwa sababu maji ambayo unayoyatumia yanakuwa si salama, maji ambayo unayotumia hayajachemshwa kiujumla, lazima utasababisha magonjwa kama hayo. Lakini pia lishe kama unaitumia, mfano kama unatumia nyama, nyama usipoichemsha vizuri lazima ikuletee magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yanatokana na wanyama ambayo yanakuwa mule ndani ya mnyama, lakini umechukua nyama yako hujaiosha vizuri, hujaipika vizuri kwa muda ambao unaotakiwa, lazima usababishe magonjwa kama kuna magonjwa ambayo kama TB yapo kwenye wanyama. Ndio maana tunasema kwamba lishe na mazingira ni vitu ambavyo vinaendana. Kwenye jamii nyingi watoto wengi wanakuja wanaharisha, wana amiba, yaani ni kila aina ya magonjwa ya watoto yanatokana na uchafu wa mazingira, na mtoto unampa chakula lakini akiwa kwenye mazingira ambayo sio salama. Kwa hiyo tuzingatie lishe ambayo ni salama, lakini pia angalia na mazingira ambayo unamlea huyo mtoto. Tunapozungumzia habari ya watoto, mtoto unavyomlea au mtoto unavyompa chakula ambacho ni sahihi au mtoto unavyomnyonyesha kwenye swala la lishe. Mama, hakikisha ziwa lako kabla hujampa mtoto, osha kwa maji safi na salama. Unapotoka shambani, osha ziwa lako, mnyonyeshe mtoto. Ukimaliza osha, rudisha. Yaani ndio usalama, tunasema kama usalama wa lishe na mazingira, ndio maana tunasema vinafanya nini? Vinaingiliana. Kwa hiyo nina ushauri kwa jamii kwamba mzazi, hasa kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, tuzingatie usafi wa mazingira, lakini pia na usafi wa vyakula ambavyo tunawapa watoto. Lakini na mama pia usafi wako binafsi unatakiwa. Lishe inaendana na usafi wako binafsi. Utakavyokuwa sio msafi, lazima utamsababishia mtoto magonjwa mbalimbali kama hayo ambayo nimetaja. Kwa sasa hivi takwimu kubwa ya watoto ambao wanaharisha imekuwa ni kubwa. Hiyo yote inasababisha watoto hamuwajali wala hamuwasimamii kwenye swala la usafi. Kwa hiyo tunaomba kina mama, tunaomba mtusaidie kulea watoto kwenye hali ya usafi, lakini pia tuwape lishe inayotakiwa, lishe bora.
Mimi nafikiri tu nilikuwa na hayo labda.
Kuna jambo moja ambalo tuko hapa kwa msikilizaji kwamba tuendelee kumjuza kwamba kama na swali una chochote cha kuweza kuuliza kwenye swala zima la lishe, mtaalamu hapa wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, Lecho Simon yuko hapa kuhakikisha kwamba anatupa taarifa kwa undani zaidi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Una nafasi ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida, lakini pia unaweza ukapiga moja kwa moja. Nambari ya simu ni 07 82 61 11 78, 07 82 61 11 78. Piga simu hapo kama una swali kuhusiana na jambo zima la lishe, basi unakaribishwa kuweza kuchangia mada yetu, lakini pia kama una swali unaweza ukakaribia pia tukaweza kuzungumza kuhusiana na jambo hilo. Kwangu mimi nina swala moja. Mtu anapozungumza kwamba ni lishe bora, lishe bora, kwamba mtu fulani ana lishe bora, anakuwa anazungumza kitu gani? Lakini pia kuna situation, swali la pili hilo, kuna situation ambayo inatokea kwamba kuna mtu akiwa ni mnene anaaminika ana lishe bora tofauti na yule ambaye ni mwembamba. Je, ni sahihi kwamba watu wote ambao kidogo ni mnene kitambi cha kutosha ni ana afya bora kuliko yule ambaye ni mwembamba?
Asante. Kwa ninavyoelewa na uhalisia ulivyo, watu wanaona kwamba mtu mnene ndio anakuwa na afya ya kutosha, lakini si sahihi. Unaweza ukakuta mtu ambaye ni mnene na mwembamba, kwanza kilo zao zikawa sawa. Ni vitu ambavyo vinashangaza kwa hali ya kawaida Kwamba mtu mnene unaweza kukuta ndo ni ana magonjwa ya kutosha. Kwanza weight body yake inakuwa ni kubwa. Sawa, kulingana na lishe ambayo anatumia. Kuna watu wengine tu wamezoea tu, mimi kila siku lazima nitumie bia, au kila siku mimi lazima ninywe soda, au kila siku mimi lazima bwana nile ugali mkubwa na nyama na vitu vingine. Lakini kiuhalisia kwamba chakula chako ambacho unakula lazima kiwe yani kimezingatia hali ya lishe. Ugali kidogo, mboga mboga kidogo, matunda, kuwe kuna nyama. Kwa watu vijijini sidhani kama nyama unaweza kupata kila siku. Watu wanafuga, kuna mayai utakula, kuna dagaa. Yaani kuna vitu ambavyo ni simple hata kwenye mazingira yetu kuvipata. Lakini kiuhalisia kwamba mtu mnene si kwamba ndo ana afya. Tena wale ndo wana magonjwa ya kutosha. Kwa sababu unakuta mtu ana kisukari, unakuta mtu ana pressure, mwili unajaa. Unajaa kwa ajili gani? Magonjwa ni mengi kulingana na lishe ambayo anatumia. Lakini unakuta kwamba mtu yani ni mwembamba tu, lakini lishe ambayo anayoitumia ndio hiyo ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tusimuone tu mtu mnene tukasema huyu ana nini? Ana lishe, ana lishe bora. Lakini unakuta vyakula ambavyo anavitumia vinakuwa ni over, yani anakula yani mpaka kupitiliza na kitu ambacho hakitakiwi. Sawa?
Kuna swala moja hapo umezungumza kuhusiana kila mmoja tuna tofauti ya kiuchumi, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vipo kwenye lishe bora ni kwamba mtu azingatie makundi yote ya vyakula wakati wa ulaji wake.
Ndio.
Kuna maeneo ambayo unakuta asubuhi, labda tuseme mchana, kuna kwanza ni milo miwili pekee.
Ndio.
Mchana kala ugali na mboga mboga, usiku pia kuna ugali na mboga mboga. Tofauti za kiuchumi hizi, unadhani kuna mtu anaweza aka-afford ama akaweza akafanikisha kwenye swala zima hili la lishe kwamba aweze kwa siku apate mlo ambao ni una contain vitu vyote hivyo, makundi yote ya vyakula?
Ndio. Asante. Maisha yanatofautiana na unatakiwa utumie kitu ambacho kiko available, yani kipo kwenye mazingira yako. Usilazimishe kwamba afisa afya amesema au afisa lishe amesema kula nyama, kweli ukaitafute nyama. Lakini vijijini tunafuga, kuna kuku, sawa? Kuku huyo atataga mayai, kuna mayai yake, sawa? Mboga mboga vijijini zipo zinapatikana. Matunda sio lazima utafute machungwa, sawa?
Kwamba uende mjini kutafuta apple, si machungwa, matikiti. Mjini hata matikiti yapo, tunalima yapo. Lakini kuna matunda polini yapo. Kwa hiyo tusilazimishe kwamba kuishi maisha ya kimjini au kutaka tu kwamba na wewe uonekane kwamba unakula. Mboga mboga zipo, matunda yapo, protini ambayo ni mayai, kuna nyama za kuku zipo. Si haba kwamba utumie kwamba ni kila siku utumie utumie utumie. Angalau kwa wiki mara moja. Sawa eh? Si kwamba kila siku utumie, yani kitu ambacho kipo, tumia hivyo ambavyo vipo kwenye mazingira yako pia.
Lakini ukipata basi tumia kwa wakati huo.
Ndio.
Lakini kuna tabia moja, kumekuwa na kasumba ambayo watu wanakuwa nayo kwamba akiambiwa kwamba kula labda mboga mboga zinaongeza labda kwenye afya yako, labda utaongeza hali ya kuona sijui na nini, inajenga afya yako.
Ndio. Ndio.
Mtu anaamua kukula kile kile kila wakati. Tabia hii ambayo wengi tunakuwa nayo ama wengi wanakuwa nayo kwenye jamii zetu. Kula chakula kimoja kwenye swala hili la lishe inaweza ina madhara yoyote, ama kuna tuseme kwamba kila siku ni ugali mchicha, ugali mchicha, pengine inakuwa na madhara yoyote kwenye swala zima la lishe?
Kwenye swala zima
Kwa sababu tunaambiwa huku naongeza kuona kuna kitu ambacho unakiongeza, lakini pengine kuna sehemu nyingine ambayo utakuwa una lose.
ndio. Ni kweli, ndio maana tunasema kwamba kuna magrupu 6 ya vyakula. Sawa eh? Kuna magrupu 6 ya vyakula. Na unavyokula chakula kimoja kila siku, kimoja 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 kimoja, unajitengenezea udumavu. Sawa? Mwili wako, mfano kama mtoto, chukulie mtoto. Mtoto hakui, mtoto akili inakuwa dumavu hata darasani. Kwa sababu ya kula chakula ambacho ni kimoja wakati wote. Sawa eh? Lakini mtoto anakuwa sio mchangamfu, kama tunasema kwamba udumavu, anakuwa sio mchangamfu kwa wenzie. Unamwona mtoto anazubaa darasani, akili haifunguki, mwalimu anauliza hivi yeye haelewi. Umeona eh? Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kingine wasababisha mtoto anapata magonjwa kama unyafuzi. Sawa? Kuna kiriba tumbo. Yaani yote kwa sababu tu ule mwili haupati virutubisho ambavyo vinavyotakiwa mwilini. Kwa sababu kila chakula kina kazi yake mwilini. Kila chakula kina kazi yake mwilini. Kuna kingine kinajenga mwili, sawa eh? Kuna kingine kama hivyo kusababisha kama ni macho kuona, kama hizo mboga mboga, kuna karoti, sawa eh? Lakini sasa kuna mtu mwingine tu anakuwa chakula yani kama nilivyosema kwamba kiujumla, ukiacha chakula kimoja kwa wakati mmoja au kila siku unakula chakula kimoja, udumavu wa mwili unatokea. Mwili unakuwa haukui, mwili unakuwa yani unadhoofika dhofika, yani unakuwepo tu. Sasa unabaki unashangaa mimi ninaumwa nini? Au unasababisha kama kuna magonjwa ya kisukari. Wanaokunywa mfano kama tuseme kuna jamii ambayo inakula tu kila siku ni ugali, dagaa, mboga mboga, asubuhi, mchana, usiku. Kuna magonjwa kama kisukari. Kwa sababu unavyokula ugali kila kama hizi dona kila siku ugali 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 ugali. Mwisho wa siku unatengeneza sukari. Kwa sababu kwenye zile kwenye wanga kuna sukari nyingi zaidi, ambapo ukitumia kila siku kila siku lazima ile sukari inakosa inashindwa kudailutiwa kwenye mwili. Mwisho wa siku inakutengenezea sukari inakuwa nyingi kwenye mwili wako. Mwisho wa siku unasema mimi nina kisukari. Lakini mbona maisha nayoishi mbona ni ya kawaida? Siishi maisha yale kama ya mjini, maisha ya starehe. Kumbe chakula ambacho unakia ni chakula kimoja kinakutengenezea ugonjwa mwingine. Unaona kama vile unakula unashiba, kumbe unatengeneza magonjwa mengine zaidi.
Na msikilizaji, tutumie ujumbe wako mfupi, lakini pia kwa sasa unaweza ukatupigia, tutapokea simu yako. Nambari ya simu 0782611178. Piga simu kama una swali kuhusiana na swala zima la lishe, piga simu hapo, lakini pia unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi. Nambari ya simu ni 07 46 11 22 35. Naitwa Maduhu Lusangija kutoka Mbutu Igunga, anatufuatilia mwanzo mpaka tamati.
Ni Maduhu huyu ambaye katuandikia. Asante, endelea kubaki nasi hapo. Lakini pia anaitwa Daniel Juma, anapatikana Igunga, mtaa wa Store. Lishe ni mpangilio wa vitamini mbalimbali vinavyojenga mwili, yeye katujibu hivyo. Lakini pia anaitwa Mama J kutoka Igunga Mbagara A, anatupata vizuri sana. Asante kwa ujumbe wako huo mfupi. Lakini pia lishe bora ni muunganiko wa vyakula, vitamini, protini, fati, wanga, maji na kadhalika. Ni Esther kutoka Hanihani Igunga. Asante kwa kuendelea kuisikiliza TaaBoraFm. Kwa sasa bado tuko sehemu hii ya tatu na ya mwisho ya kipindi chetu, sehemu ya mjadala. Tuko na mtaalamu wa lishe kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, Lecho Simon ambaye amefika hapa kuhakikisha kwamba anatupa elimu kuhusiana na swala zima la lishe. Endelea kutumia ujumbe wako mfupi, lakini pia anasema Athmani Ali kutoka Store, asanteni kwa mafunzo ya lishe bora. Asante pia kwa kuendelea kusikiliza TaaBoraFm. Anasema mimi na swali, matunda kama machungwa kwa wanaume ina faida gani? Yeye kauliza hivyo.
Ndio. Machungwa kama machungwa si kwamba ni kwa wanaume tu. Machungwa yana faida kwa watu wote, kuanzia watoto mpaka wanaume, wazee, wote. Kwa sababu machungwa kama machungwa ni kama vitamini, ni kama vyakula vingine au kama matunda mengine ambayo yanasaidia katika kuboresha afya ya binadamu yoyote, si kwamba ni mwanaume tu. Na hiki kitu kweli ni bora amekisema, kwa sababu siku hizi wanaume wamekuwa bwana kuna booster, nikinywa booster bwana mimi hali yangu inakaa shwari. Lakini machungwa kama machungwa si kwa ajili ya wanaume tu, ni watu kuanzia watoto mpaka wazee, ina faida zote, yani kama vyakula vingine, si kwa ajili ya wanaume tu. Kwa hiyo wasikalili kwamba machungwa kwa ajili ya wanaume, ni kwa ajili ya watu wote.
Kuna namna yeye ambayo kasikia elimu kwa mtu bwana kinasaidia kitu fulani, ndio maana kaamua kuuliza. Anaitwa Genge Lishe ya Chakula. Asante kwa ujumbe wako huo mfupi. Anaitwa Wile, anauliza je, asali husaidia nini mwilini? Yeye anauliza hivyo.
Asali kama asali, kwanza niseme kuna sukari ya kawaida, alafu pia kuna nini? Kuna asali. Asali kama asali nenyewe ni kama vile ni chanzo cha joto mwilini kama sukari ilivyo ya kawaida. Kama unavyokula mua inaongeza energy, inaongeza nguvu mwilini. Unavyokula mua, unavyokula asali, unavyotumia sukari, yote ina kazi moja kwamba inaongeza nguvu mwilini. Kwa sababu bila kuwa na labda unakula vyakula vingine alafu hutumii sukari. Na penyewe ndio maana akasema kwamba kila chakula kina kazi mwilini. Kwamba hata sukari na hiyo asali anayosema vyote vina kazi ya kuongeza nguvu mwilini. Yaani vina support vitu vyote ambavyo viko mwilini, kama niseme ni hizo organi ina support viweze kufanya kazi.
Anasema
Hata moyo pia ufanye kazi kwa kulingana na inavyotakiwa.
Malale Kisingila wa Igunga Mwayunge, namshukuru sana dada Recho kwa kutupatia elimu ya lishe bora. Asante kwa ujumbe wako huo mfupi. Lakini kwa sasa dakika kama 16 hizi ambazo zimesalia, ningependa kujua zaidi tunampimaje kwamba huyu mtu ni vitu gani tukimuona navyo ama tukimuona katika hali gani tunaamini kwamba huyu mtu ana lishe bora ama lishe yake iko imara kweli kweli.
Ni kweli. Yaani niseme, ngoja nianzie hapa kwamba unavyojiona mtu unamuona labda ana afya, au wewe unajiona una afya, au unamuona mtu ana afya bora, anatakiwa aje afanye vipimo. Sawa eh? Kuna magonjwa ambayo anatakiwa aje afanye vipimo, lakini kingine zaidi inatakiwa uzito wako na urefu wako viendane. Nachosema hivyo sijui mnanielewa. Yaani uzito
Kwenye uzito hapo, tuchukulie mtu ana uzito wa kilo 40, anatakiwa awe na urefu wa mita ngapi?
ulionao ndio kikawaida, sawa eh? Inatakiwa mfano kama 40, si ndio eh? Hiyo 40 urefu wake angalau uanzie kwenye 70 na kitu, 80, 90 hapo. Ukija kupiga hesabu zako pale lazima awe normal. Sawa? Kuna mwingine ni mnene, mnene kweli kweli, ana afya lakini mfupi. Sawa? Lakini ni mfupi. Huyo ukija kupiga huyo lazima atakuwa overweight. Yaani urefu wake na uzito wake viko tofauti.
Uzito umezidi.
Yaani ni mfupi, ni mnene. Lakini mwingine anakwambia, mwingine unamuona ni mrefu pande la baba mnene. Lakini urefu wake na uzito wake vinaendana. Ukija kupiga hesabu zako lazima atakuwa yuko normal. Kwa hiyo tusikalie tu kwa mtu unamwona ni mnene mnene kweli kweli, afu ukasema huyu mtu, na wengine wanakuta wako overweight. Lakini mtu hajui kama yuko overweight. Kwa hiyo njoo hospitali tufanye vipimo ujione wewe uko sehemu gani. Kama utakuwa upo overweight, watakupa ushauri, ushauri upo. Daktari atakupa ushauri, bwana punguza hiki, unatumia vyakula gani kwa siku? Anakwambia ni hiki na hiki, mnakaa mezani mnapanga, bwana katumie hiki na hiki na hiki. Muda wa miezi miwili, mwezi mmoja rudi. Kwa hiyo kuna vipimo maalum ambavyo ni vya kupima tuone kama wewe upo normal, uko overweight, kuna wengine wako kabisa obesity. Obesity maana yake kwamba yani yeye sasa kitambi kipo kule, yani si kwamba eti unakuwa na kitambi kikubwa ndio unakuwa nani. Kuna mwingine tu anakuta hana hata kitambi lakini ni obesity. Sababu urefu wake na uzito wake viko tofauti.
Changamoto kweli kweli. Anasema Rafael kutoka Igunga, ulaji wa mayai kwa wingi una madhara gani kwa wanaume? Kwa imekuwa sana upande wa wanaume. Kuna vitu gani huko wazee tunafichana kodi?
Wanaume hawa. Wanaume hawa, wanaume hawa, wanaume, wanaume hawa, wanaume hawa.
Kwenye mayai hapo sasa kuna shida gani?
Ndio maana siku hizi wanatafuta nani, wanaita kina nani, kasusu.
Alkasus. Mjarabu ule mjarabu.
Ni kasusu.
Anaita mjarabu.
Yote hayo nafikiri ni katika ni kama yani mahangaiko yanalia wanaume. Kwamba yeye anajiona bwana kwenye sehemu fulani bwana mimi si perform vizuri. Sawa? Ndio maana nakwambia yani kama tu yani ni kama tafsiri za mitaani. Sawa? Lakini kikawaida angalau kwa wiki kula yai moja. Kwa wiki angalau kula yai moja.
Moja.
Unapozidisha protini zinaongezeka mwilini. Ndio maana hata vyakula usizidishe, yani usile kwamba ushibe. Hata hayo mayai usile kwamba ushibe. Hata wewe mwanaume unavyokula protini kwa wingi, sawa eh? Na si kwamba sa ule sa ile tule tena unakunywa paka unakula paka yani mayai inakuwa sa ni too much, kwa sababu umeambiwa kwamba nikila mayai mengi nitapata kitu fulani, au kwenye nandii una perform vizuri, lakini sio uhalisia. Yani hayo ni maneno ya mtani. Kwa wiki angalau kula moja tu linakutosha. Kilishe kula yai moja.
Kimsingi hakuna chochote zaidi ya kuongeza protini.
Yaani kikubwa yai linaongeza protini. Sasa mwingine anakuambia anataka yale mengi ili aongeze nini? Protini, lakini sio uhalisia. Kula vyakula ambavyo ni mchanganyiko wa vyakula kama nilivyosema.
Kanasema ulaji wa mafuta sasa imegusa kwa wanawake sasa. Ulaji wa mafuta mengi una madhara gani kwa wanawake? Ni Aileen wa Igunga, mtaa wa Sido.
Sawa, kikweli si kwamba kama ninavyosema. Yaani ile aina ya chakula, sawa, inalingana na magonjwa, sawa eh? Magonjwa ambayo unayo. Mfano kama wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa moyo, hutakiwi kula mafuta mengi. Lakini si kwamba tu mgonjwa wa moyo ndo aseme mafuta mengi, kwamba yani ndo yani atakuwa kila mtu ale vyakula ambavyo unapewa ushauri na daktari. Sawa eh? Au kulingana na lishe bora inavyosema kwamba kuunga mafuta mengi kwenye chakula au kuweka mafuta mengi si kwenye nini ndio kwamba ndo unapata afya bora, si sahihi. Kila mtu kulingana na umri uliopo, kulingana na magonjwa ambayo unayo. Lakini si kwamba kutumia mafuta mengi eti kwa wanawake ndio unafanya nini? Kwamba matumizi ya mafuta mengi kwa wanawake ndio yana, hapana. Tena mafuta mengi, mafuta ukila mengi ndio yanasababisha magonjwa mengi sana. Kuna pressure pia.
Lakini pia kuna moyo unajaa mafuta. Nafikiri hicho kitu kinasikika na wanakijua. Kwa hiyo mafuta tumia kulingana na ushauri wa afisa lishe anakushauri nini. Tusitumie kulingana tu kwamba umekutana na mtu mtaani amekwambia bwana mafuta mengi ndo unaongeza mwili, au mafuta mengi ndo unazalisha joto jingi mwilini. Haiwezekani. Na mafuta ambayo yanatakiwa yapo. Ongea na afisa lishe, tafuta afisa, mbona maafisa lishe wapo nandi wapo wengi tu. Mtafute, kane chini. Bwana mimi nina shida, maana kila chakula unapewa kulingana na magonjwa ambayo unayo au kulingana na wewe ulivyo, body weight yako ikoje. Kwa sababu mimi naweza kuniambia kwamba eti nimwambie huyu ale mafuta mengi na wakati namuona kabisa ni overweight, obesity, afu naambia bwana tumia mafuta mengi. Au eti kwa vile ni mwanamke tumia mafuta mengi, haiwezekani. Kila chakula kinatoa kulingana na body weight ya mtu, huyo mtu yukoje, ana magonjwa gani, ana umri gani. Kwa hiyo tafuta afisa lishe popote pale, kaa naye chini akuelekeze nini kinatakiwa kufanya.
Kwa dakika hizi unaweza ukatuambia labda ambao zimesalia hizi ni nini sasa msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa sasa aweze kukifanya kuhakikisha kwamba anaendelea kujenga mwili wake katika lishe ambayo inastahili kutokana na yeye mwenyewe kwenye mazingira yake pia kuna wala kulingana na mazingira pamoja na kipato chake.
Ni kweli kwamba tuseme tufanye mjumuisho wa kile ambacho tumekisema. Nikianza na wakina mama. Kina mama tuangalie watoto wetu, tusiwe bize na kazi. Ubize na kazi inasababisha wewe mama unakuwa uko vizuri, mtoto anakuwa na udumavu wa mwili. Mama uko bize na shamba, sasa wale wa vijijini. Mama uko bize na shamba, mtoto hujui uko amekula nini. Mama uko bize na kazi, unatoka kazini hujui mtoto amekula nini, au binti wa kazi hivi kashakunywa maziwa yote, mayai yote amekula. Yani uelewi. Ukipeleka mtoto kliniki kila siku kilo zinashuka, afu wewe kujiuliza nini hiki ambacho kimetokea. Kumbe mama uko bize na kazi. Kina mama jamani, tuangalie sana, tufuatilie watoto wetu. Umetoka kazini, fuatilia mtoto amekula, ajala, fuatilia, pata muda wa kukaa na mtoto wako ambaye unamlea. Pata muda wa kulea mtoto, pata muda wa kumfuatilia mtoto, chakula gani ambacho amepata. Tusiwe bize. Kina mama vijijini wako bize na mashamba, ni asubuhi, mchana, jioni. Mtoto tu anajua ameshamwachia likipolo hapo atakula, akirudi atakuta ameshiba. Lakini pia kina mama wenye watoto, jamani, tunyonyeshe watoto wetu kwa muda ambao tumeambiwa. Tunapokwenda kliniki tunapewa ushauri, mnyonyeshe mtoto wako ndani ya miaka 2. Mtu unafika miaka 1, mama unaachisha, oh mimi kanichosha. Oh, yani kama una vigezo ambavyo vya kufanya mtoto umwachishe, nyonyeshe mtoto wako apate afya, apate lishe ambayo inatakiwa. Lakini pia tunyonyeshe mpaka miezi 6 mtoto apate lishe. Lakini pia kina mama wajawazito, tule vyakula ambavyo tunashauriwa tunapokwenda kliniki. Lakini pia nikiugusia zaidi kwa wazee, wazee tunawasahau sana kwenye swala la lishe bora. Akishakuwa mzee unamwona ni kama vile hafai, unamwona ni kama vile yani sijui, yani wewe mzazi au ndugu uko bize unakula au, lakini yule mzee ana chakula chake ambacho atakuwa umpe lishe bora. Tayari kinga yake iko chini. Kwa hiyo unavyozidi kumdidimiza watoto wazee, unavyozidi kutompa afya, unavyozidi kumpa lishe ambayo haitakiwi, unazidi kumpa udumavu. Kama ni mzee ndo anazidi kuwa mzee. Lakini ukafata utaratibu ambao utakaa na afisa lishe akushauri kwamba mzee wangu mimi na mzee nyumbani nimpe vyakula gani? Mimi na mtoto nyumbani nimpe vyakula gani? Utapata ushauri, utashangaa hata huyo mzee ataishi miaka na miaka. Unashangaa mbona mzee mbona amedumu sana? Unabaki unashangaa. Kumpa mzee au mtoto vyakula ambavyo unampa si chipsi. Ah, mtoto wangu anapenda chipsi. Mtoto wangu si anapenda mayai kila siku, anapenda si soda kila siku.
Lakini unasahau kwamba ile sahani yako inatakiwa iwe na vitu gani wakati wa mlo. Si lazima manyama, si vitu gani. Kuna yani kama nilivyosema, tumia vitu ambavyo vipo ambavyo unaishi navyo kwenye mazingira yako, ambavyo vinapatikana kwa muda huo, tumia. Lishe inajengwa kwa vitu ambavyo unavyo hapo hapo. Usiseme kama mimi ni maskini, nafikiri kwamba mimi ni maskini sina, mimi maskini sina vitu hivi na hivi. Vijijini kuna maziwa. Umekosa yai, kuna maziwa. Umekosa si nyama, kuna maziwa, kuna yani vitu tumia ambavyo vipo. Alafu utakuja kuniambia.